Hapa ndo sehemu ya midomo. Wote wanaongeongea midomo midomo huko kwenye mitandao. Huu ndo muda wa midomo. Tutashindana kwa midomo, tutashindana kivyovyote vile wanavyotaka wao. Niko tayari kulipigania jimbo la Kigoma mjini kuhakikisha naingia bungeni kivyovyote, kwa sababu hiyo ni dhamira ya watu wa Kigoma mjini na hakuna mtu akweza kuizuia.
Wamesema watu wa midomo midomo hapo hapo wako ambao wanabeza, wanasema hawa machawa wataenda bungeni kufanya nini, watafanya nini?
Yeah.
Hao wewe ulikuwa unawaambia nini ambao wanachukulia kwamba?
Mtu yoyote anasema chawa anaenda bungeni kufanya nini, huyo ataenda kushuhudia kitu tofauti kabisa. Ataenda kushuhudia kitu cha ajabu. Moja kati ya kitu cha ajabu atakachokishuhudia, kwa mfano, hivi mimi nikiwa chawa, alafu nikapata barabara kilomita 100, nikaenda kuzijenga Kigoma mjini, ina madhara gani kwenye jimbo la Kigoma mjini? Mimi sio chawa wao wamenituma. Sasa kuanzia leo mimi ndo chawa wananchi wa Kigoma mjini. Haya, hiyo ina ubaya gani? Ina ubaya? Mimi sinaenda kuleta vitu. Jamani, nimefanya uchawa, nimeleta barabara. Nimefanya uchawa, nimeleta madarasa, nimeleta madawati. Nimefanya uchawa, nimeleta begi. Unajua begi? Nimeleta mpunga. Watu wamepata ajira, watu wamepata nafasi. Kuna shida gani? Nakwambia wananchi wa Kigoma mjini swala la uchawa hawawezi kuliwaza kichwani kwao. Wao wananijua mimi kwamba ndio mtu bora ambaye naweza nikaenda kuwasemea mambo ambayo yanawakabili, matatizo walionayo katika jimbo la Kigoma mjini. Narudia, yoyote atakayekuja kutokeza mbele yake kuzuia dhamira hii, kipigo atakachopigwa ni kipigo cha mbwa koko.
Okay, sawa Baba Levo, moja kati ya watu ambao pia walikupongeza baada ya kutangazwa ni pamoja na bosi wako Diamond Platnumz.
Yeah.
Labda pengine unajua kuna marafiki zako wasanii wengi ambao pia mara nyingi huwa wanakusupport. Kuna baadhi ya wasanii labda wamekucheki wako tayari kwa ajili ya kukusupport kuelekea kwenye kampeni.
Nimepokea simu za wasanii zaidi ya nadhani wanafika kama 325 ambao wako tayari kwenda kwenye kampeni Kigoma mjini. 325 wasanii, mpaka wengine nimewakataa. Umeelewa vizuri? Nitachukua wakubwa wakubwa au wadogo wadogo wanaweza kubakia hapa, kwa sababu wadogo wadogo wengine wapo Kigoma mjini. Tunataka tuwanyanyue wale ambao wako Kigoma mjini wapate nafasi kwenye jukwaa kubwa kuperform na wasanii wakubwa. Sababu itakuwa sio tu mkutano wa hadhara, itakuwa ni performance. Nimeongea na hata hapa naweza nikampigia Harmonize, yuko tayari Harmonize kwa ajili ya kwenda kusimama na mimi katika jimbo la Kigoma mjini. Kama simu yangu iko wapi? Hii yote nataka niwaoneshe kwamba wasanii wako tayari kusimama na mimi kwa ajili ya kuhakikisha tunashinda jimbo la Kigoma mjini kirahisi kabisa. Umeona bana? Nimpigie Harmonize hapa. Mtu wa maana kabisa. Hiyo ndio nataka nikuonomuuliza kuhusu wasanii. Diamond Platnumz amesema sio kuja tu kufanya kampeni, ila atahamia Kigoma kuhakikisha anashinda jimbo la Kigoma mjini. Ni baba yangu, atahamia pale. Zuchu yuko tayari, atahamia pale. Nimeongea na Mbosso Khan, nimemtumia message nikamwambia ndugu yangu, sisi ni familia, yote yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, tusonge mbele, tuhakikishe maisha yetu yanaendelea kama tulivyokuwa tunaishi zamani. Sisi wote ni watoto wa Lukuga. Na akasema in peace, anaona kuna vitu vilikuwa haviko sawa, lakini we need to go, tunatakiwa tuendelee mbele. Kwa hiyo wasanii wako tayari kunisupport kivyovyote vile. Harmonize nampigia, akishika hapa mtamsikia Konde Boy yuko tayari kuelekea katika jimbo la Kigoma mjini kunisupport. Wasanii wa kuchekesha, comedian ni wengi, kwa watu wa Kigoma wajiandae kucheka, kufurahi, kuimbiwa na kila kitu kitafanyika pale. Wakati huo tunasubiria siku ya kupiga kura, waende wakapige kura kwa ajili ya kumpeleka baba la baba katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo wewe na Diamond mlimaliza vizuri, kumbe mpaka yeye anataka kusupport.
CCM oye! Mimi na Diamond hatujawahi kuwa na matatizo yoyote.
Kwa ile post ya kusema usio msemaji wake.
Hatujawahi, yani mimi na Diamond hatujawahi kuwa na matatizo yoyote.
Kwa ulivyokuwa naomba msamaha zile unajitisha huruma kwenye mitandao ya ilikuwa.
Mimi siwezi kujitilisha huruma. Mimi nikiongea na Diamond naongea na mzee wangu. Sijitilishi huruma. Naongea na mzee wangu, kama kuna sehemu nimeona amekasirika, unamwambia tunaendelea. Diamond, mimi kila siku niko kwa Diamond, Diamond anakuja nyumbani na mimi naenda kwake. Jana tulikuwa tunashoot video, anashoot video zake, tunaendelea, maisha mengine yanaendelea. Kwa ameshasema sio atakuja tu kufanya show, atahamia Kigoma kuhakikisha anashinda jimbo la Kigoma mjini.